Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tupo katika mkoa wa Njombe, wilaya ya Makete, tukija huku kwa ajili ya kufanya dawa. Ni moja katika mikoa ambayo Wakristo ni 99% na wenyewe hupenda kuita Vatican ya Tanzania. Tumekuja huku kwa lengo la kufikisha Uislamu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema, balighu anni walau kana aya, fikisheni maneno yangu japo kwa aya moja. Lakini hii ndiyo kazi ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuja katika dunia kumtangaza yeye na mtume wake na kuitakasia dini yake. Kazi hii ndiyo itasababisha watu siku ya Kiyama wanapoingizwa katika shimo la moto wa Jahannam waulizwe, alam ya atikum nadhir, je, waonyaji hawakukujieni? Ukisikia waonyaji maanake ni mimi, wewe na yule ambaye anayetusikiliza. Lakini lipatikane jawabu kwa kusema bala qad jaana nadhir, waonyaji walifika, lakini tukawakadhibisha na tukasema Mungu hajateremsha chochote. Hiyo ndio imetufanya tufunge safari kutoka maeneo ya Dar es Salaam mpaka kuja katika maeneo haya kufikisha Uislamu. Ndugu zangu, huku tulipo Waislamu ni wachache, wazawa hasa wa Kiislamu huku hakuna, isipokuwa Waislamu wa huku ni wageni wanaokuja kufanya kazi maserikalini tu, hao ndio Waislamu, unless watoto wa chuo wanaokuja boarding kusoma kutoka katika mikoa mbalimbali, hao ndio wanakuwa Waislamu. Ndugu zangu, nataka niwaambie haya maswala Mwenyezi Mungu atatuuliza siku ya Kiyama. Tizama mikakati ya wasiokuwa Waislamu. Wenzetu wanakimbilia katika miji ya Kiislamu, kisha wanawekeza na kutengeneza makanisa na kufanya kila wanavyofanya ili mradi miji ile Ukristo uwepo. Nenda Mtwara leo, kuna wazungu takriban 15, wana miaka takriban 10, wanaongea mpaka Kimakonde. Ni mbegu iliyopandikizwa kutoka nje kwa miaka hiyo ili kupeleka Ukristo mbele. Lakini njoo katika wilaya ya Mafia. Mafia imefika mahala leo kila kitongoji kina kanisa, japo waswaliji hakuna, na wilaya ya Mafia ni wilaya ya Kiislamu, lakini wanapandikiza. Nenda Zanzibar leo kaone makanisa yanavyoota. Lakini sisi Waislamu katika miji yenye Wakristo wengi tumeiacha. Akiwepo huko atakuwepo watu wawili watatu. Leo tumefika Makete na tumekutana na shekhe wa wilaya, yupo hapa, ndio mwenyeji wetu ambaye katupokea. Yeye anatuambia hata siku ya Ijumaa watu wazima msikitini ni watano sita, wengine ni watoto wa chuo waliotoka mikoa mbalimbali kuja kusoma. Wazawa hapa hakuna wa Kiislamu. Nini kinafanyika? Changamoto gani iliyopo? Nini Waislamu tufanye? Wewe unaisikiliza video hii, wallahi wa billahi, kama hujachukua hatua basi utakuwa masul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiiona video chukua hatua. Nini sasa kifanyike kupeleka gurudumu Uislamu mbele? Nasema kwa masikitiko, imefika mahala katika mkoa wa Dar es Salaam watu wanavunja msikiti mdogo wanajenga msikiti wa gorofa. Wa nini msikiti wa gorofa? Njoo huku ambapo hakuna Waislamu, njoo huku kwenye Waislamu wachache, hata pa kuswalia ni mtihani. Wewe leo unavunja msikiti ambao una uwezo wa kuswaliwa, kisha unajenga msikiti wa gorofa kwa gharama za kazi gani? Gharama, peleka gharama hizo katika vijiji ambavyo Waislamu hakuna, Uislamu unahitajika upatikane. Saidia mashekhe wa huko, ulizia changamoto za huko, nini kifanyike Uislamu usonge mbele. Kuna mahala hapa shekhe wa wilaya atatuambia umejengwa msikiti lakini mwalimu wa madrasa hakuna. Kuna madrasa mwalimu hakuna, watoto wa shule hawajui hata wanakwenda kuswali wapi siku ya Ijumaa, hata imamu hakuna. Hizo ni changamoto ambazo tumekutana nazo. Tunahitajika Waislamu kuzifuatilia changamoto hizo, tunahitajika Waislamu kuzitendea kazi changamoto hizo, tunahitajika Waislamu kukaa chini kutafakari. Hiyo ndiyo dini. Niwaambie ndugu zangu wa Firdausi walioko Oman, mnajitolea sana kujenga madrasa, mnajitolea sana kujenga misikiti, lakini nataka nikwambieni Makete ndiyo kituo cha Ukristo. Wapo Waislamu wachache wanahangaika kupeleka gurudumu la Uislamu mbele, lakini uwezo hawana. Tutakuwa masul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumekuja huku tunapambana Kueneza dini ya Allah, hata kama watu hawajakubali, lakini ifike mahala ujumbe uonekane umefika, kwani Mungu anasema hatowaadhibu watu mpaka wapelekee wajumbe. Wajumbe ndio sisi Waislamu ambao tuna dini, tunatakiwa tuwatazame mashehe, tuwatazame walimu wa madrasa wanaotoka kwenda vijijini kutangaza Uislamu. Ninaye hapa shekhe wa wilaya ya Makete ambaye ndiyo mgeni wetu hapa. Hapa tumekutana na wageni wawili, yeye wenyeji wawili, yeye na mwenzie tu ndio tuko nao na ndio Waislamu walioko hapa. Kwa hiyo atajitambulisha kisha atatueleza changamoto ya wilaya yake ni nini na nini anahitaji kutoka kwa Waislamu na nini kifanyike ili Uislamu uende kusonga mbele. Karibu Shekhe wa wilaya hapa Waislamu Dawa Online TV wanakutazama dunia nzima, uzungumze changamoto zako, nini kinahitajika, nini tufanye, unakabiliwa na nini katika wilaya hii ili Uislamu uweze kusonga mbele.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum biihsan ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira, amma ba'd. Nashukuru shekhe kwa kunipa nafasi hii kuweza kuzungumza na Waislamu duniani, na mimi niseme kabla hata ya kuzungumza kwamba shekhe ameongea kwa utangulizi maneno ambayo ni mazuri, na hii ni baada ya kuona uhalisia ulivyo. Lakini vile vile nishukuru kwa nafasi hii. Basi nafasi hii mimi naona iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kutunusuru katika mji wetu huu. Ni mji ambao una changamoto nyingi, na kama alivyoeleza Sheikh kwamba sisi tumeghafirika sana katika miji kama hii, na saa nyingine utakuta baadhi ya watu husema huku hakuna Waislamu, lakini leo kama nilivyo rekodi hapa takwimu, utakuta Waislamu wanatua katika ardhi hii, jambo ambalo tutakiwa tuwekeze kwa ajili hata Waislamu watakaofika mji huu wazitetee hizo imani zao. Hawezi mtu kukaa miaka miwili anasoma, haoni ustadhi, hasikii hutuba, atakuwa Muislamu wa vipi? Na mji ambao ni mji wa kigeni. Hili ni jambo ambalo linatutesa kwenye huu mji wetu. Kwa kwanza ni kwa majina, mimi naitwa Anuary Sanga. Mimi nimekulia pwani huko, lakini na asili ya huku. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilikuja hapa miaka 10 ambayo ilishapita, na hali ambayo ilikuwepo na sasa hivi kidogo kuna uafadhali kidogo kwa watu kusali, hata hizo sala tano japo mtasali mkiwa watatu wanne, basi ni hatua ya kwanza. Lakini ukweli mji huu, wilaya hii ya Makete ni moja ya wilaya ngumu sana katika Uislamu, na ugumu wake unakuja ni kwamba hakuna msaada, hakuna msaada wowote ambao unaweza kupatikana juu ya kuendesha Uislamu. Kama alivyoeleza Shekhe hapa kwamba sehemu kubwa ya wakazi wa wilaya hii ni makundi mawili, wanafunzi na watumishi wa serikali. Wanafunzi kwa maana ya shule za sekondari au wanachuo au watumishi wa serikali, lakini wazawa kama wazawa Waislamu kwa maana yani Wakinga hakuna. Yani mimi kumbukumbu zangu ni watu kama watano hivi ambao ndio unaweza kusema hawa ni Wakinga Waislamu. Lakini hii kuonyesha kwamba ni mji ambao raia wake hawana asili, si Waislamu. Kwa hivyo ni sehemu ambayo imekuwa ina changamoto, na kupitia hili la kutembelewa sisi tumefarijika, kwa sababu ni sehemu ambayo ilikuwa pia imeachwa hata Kwenye kufikiwa na wenzetu wa kuweza kuwalingania Waislamu ambao kuwalingania wasiokuwa Waislamu ili kuwafikishia neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi Muislamu kuja katika ardhi hii ni faraja kwetu, kwa sababu kwanza ya upweke, ni mji una upweke wa hali ya juu, lakini kwa changamoto ambazo zipo ni kubwa katika wilaya yetu hii. Kama tulivyosema, kuna kazi ya kwanza kama alivyoeleza Sheikh ya kuwafikishia ambao si Waislamu, lakini kuna kazi ya pili, hao Waislamu wanaotua mji huu wanalindwa vipi imani zao? Na kulindwa imani Muislamu nadhani nafahamika, huwezi ukatua sehemu hakuna ibada, huwezi ukatua sehemu hakuna imam, hakuna ustadhi, lazima utafisidika imani yako. Na sisi kwenye hii wilaya yetu yametokea hayo, sisi tunaongea tu, yashatokea watu kortadi, yashatokea watu kufika mahala yani hana mwelekeo yoyote. Nini? Kwa sababu sehemu aliyofika haina miundombinu ya imani yake, ni sehemu ambayo inagiza. Leo hii nitataja hapa baadhi ya kata ambazo wapo wanafunzi, wapo wanachuo. Mimi mwenyewe kama shekhe hapa wilayani Makete sina miundombinu ya kuwafikia hao watu. Useme ima kwa wiki, Jumamosi naenda sehemu fulani nikafanya dawa, Jumapili naenda sehemu fulani, hakuna miundombinu hiyo. Kwa hivyo sasa imekuwa sasa mtu amefika huko hamsikishe, hasikii nini, watu wanajiongoza wenyewe. Na mimi mwanzoni nilijaribu kupita katika shule mbalimbali, nikapita katika vyuo vilivyopo hapa Makete, nikawafahamisha kwamba jamani, huu mji ulivyo, kama nyumbani hukutoka na msingi, sasa hapa ndo pakumbuka, kwa sababu hapo mtakuwa mjiongoze wenyewe. Na hapo ndipo tunaposisitiza Waislamu kujifunza dini yao, ili ukifika sehemu kama hizi tata, basi muwe mna uwezo wa kujiongoza. Lakini dakika ya mwisho imekuwa imetokea mitihani, watu wanakutana, wako 30, wako 20, ni mtihani katika masala ya kufanya ibada, kwa maana ya kuanza kuelekezana mambo ya dini. Kwa hivyo unakuta watu wanaacha masala ya kuabudu. Kwa hivyo mimi nakuombeni Waislamu wote ambao mnanisikiliza sasa hivi na kuniona kwamba ndugu zetu hawa tunamshukuru Allah amewaleta, na tunaomba hii iwe ni sababu ya sisi kupata nusra katika huu mji. Ni mji hata hapa penyewe Makete mjini ni mtihani wa hali ya juu. Na labda hapa kama nilivyofahamisha awali kwamba ukitaja wazawa hutafikisha watu watano sita basi. Ukija sasa kwa Waislamu wanaotufikia ambao sasa kama basi tumeshindwa kuwasilimisha watu, basi tuwalinde hawa wanaofika. Na mifumo sasa hivi ya serikali ilivyo, huku kutajengwa vyuo, mashule haya yanaleta watoto kila kata. Kuna mfumo gani hapa kama wilayani ambao utaweza kusaidia kila shule ambayo ina mtoto wa Kiislamu? Tena unakuta watoto kuanzia 20, 15, 40, 50, 60, watoto wa Kiislamu wako kwenye shule form 5 na 6. Kuna kuwepo mfumo gani uwezeshi wa kuhakikisha tunawafikia hawa na kuwapangia ratiba za dini yao? Kwa mfano mimi hapa niko Makete mjini, shule ambayo naifikia ni moja ambayo ipo kwenye hii kata ambapo nipo. Hii ni kata ya Iwawa. Wapo wanafunzi hapo form 5 na 6 ambao na kila Jumapili nakwenda kuwafundisha, nawafundisha masala ya dini. Lakini wakati huo huo Wapo wengine Lupalilo wanafunzi zaidi ya 80. Wapo wengine Mwakavuta wanafunzi zaidi ya 60. Wapo wengine Lupila wanafunzi zaidi ya 20. Na hizi ni shule ambazo wao wamenipa taarifa mimi, na bado lao tungesema tuanze sasa kuzitembelea kata zote na shule zote za sekondari, tutawakuta umma mwingine wa Kiislamu ambao nao hauna mwongozo zaidi ya mtu kuiacha sasa imani yake baada ya kukosa. Kwa hivyo wanafunzi hawa nimekuwa nikiwatembelea kwa sababu wako jirani hapa na nafundisha kila Jumapili. Tulienda pale tukaomba nafasi ya kufundisha kuanzia saa 5 mpaka saa 7. Walillahi alhamdu, na wamepita wengi, na wengine wanaweza kuja uona hata video hii ambao wamepita hapa Makete Iwawa. Lakini changamoto iliyopo kwenye wilaya hii kama nilivyoeleza awali, kwanza tunaomba Waislamu wenzetu duniani waiangalie wilaya hii kwa hali mbili. Hali ya kwanza basi kwa kuwezesha wenzetu hao wanaotutembelea kwa ajili ya kukumbusha wasiokuwa Waislamu. Hali ya pili, huu umma huu wa Kiislamu unaotua ardhi hii, hapa kuna kata inaitwa, kuna hospitali hapa inaitwa Ikonda hapo. Ni hospitali kubwa na wengi walofika au wa mikoa jirani wanaifahamu hii hospitali. Inabeba watu kutoka mikoa mbalimbali. Na acha hivyo tu, pana shule kadhaa ikiwemo hii shule ya Lupalilo ambayo ina watoto 80 wa Kiislamu. Kuna wanachuo zaidi ya 40. Pale tulifanikiwa kujenga msikiti, ingawa msikiti wenyewe bado hauko katika tuseme hauko katika ulasmi. Ni eneo ambalo tayari lina notes, sio eneo ambalo limeteuliwa kwa ajili ya msikiti. Kuna mgogoro wa kiofisi, si kwamba kwa kimauziano tuko halali, isipokuwa kiofisi kwamba hapa hii ni taasisi haiwezi kukaa hapa. Kwa hivyo tumeambiwa tutafute eneo jingine. Hii sehemu hii, acha hiyo kwamba tuna msikiti kama hivyo wa dharura, na tukasema mahala ambapo tutaambiwa basi hapa msifanye tena shughuli hizi za kiibada, itabidi sasa tutafute eneo jingine. Sehemu hii kwa sasa hivi ina msikiti ambao msikiti unaweza kutusaidia kwa hali ya sasa hivi, lakini shida iliyoko ni kwamba hakuna mwalimu. Ustadhi ambaye yupo si mwenye kukaa, kwa sababu alikuja kwa shughuli fulani na shughuli zile zimeisha, anaondoka ambaye yupo sasa hivi. Na mazingira ya yeye kukaa au na wengine ambao mimi nilishakuwa nimewasiliana nao, yamekuwa mazingira wanaoeleza ni mazingira hawawezi kukaa mahala ambapo hawawezi kusimamiwa, na ni mji ambao hata ukisema ubunifu wa kibiashara na nini, mwingiliano bado ni mdogo, hasa kwa mtu ambaye ni mgeni. Wenyeji utajua wenyewe wanavyoishi, lakini hasa mtu mgeni ni sehemu ambayo inahitaji mtaji mkubwa ili mtu ajikidhi haja zake. Kwa hiyo mtu anapokaa hakuna usimamizi tayari. Kwa hivyo hapo Ikonda hakuna mwalimu. Miezi michache tu tutakuwa hatuna walimu. Hao watoto 80 wanachuo hawa 40 wanakusanyika sasa hivi. Kama itakuwa hakuna ustadhi, basi ni wale wanachuo tunaambia Basi mmoja wenu mwenye mwanga kidogo basi asimame kuwaelekeza wenzie, lakini ustadhi rasmi hayupo.